Kauli mbiu ya kongamano na maonyesho ya mwaka huu 2024 ni matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi na kuchangia kwenye uchumi shindani. Mimi binafsi nimefarijika sana kuona kauli mbiu hii ambayo inakwenda sambamba na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5, yaani unaoanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2026, pamoja na malengo ya maendeleo endelevu hususan lengo namba 8, namba 9 na namba 13 pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Niwahakikishie wanasayansi wote, watafiti, wabunifu na wadau wengine wote wa sayansi na teknolojia na ubunifu kwa serikali yetu inathamini sana mchango wenu kwa taifa kupitia tafiti zenu na ubunifu wenu. Matumaini yangu kuwa mtazidi kupanua wigo wa tafiti zinazojibu changamoto za kiuchumi. Aidha, kwa kutambua mchango huu mkubwa wa sayansi na teknolojia, serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha mazingira rafiki kwa na kuwezesha masuala mbalimbali yakiwemo ya kiutafiti. Kuanzia mwaka 2021 hadi sasa, serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 32 kupitia COSTECH. Fedha hizo ambazo mkurugenzi amezieleza vizuri zinanufaisha miradi ya utafiti na ubunifu katika sekta zaidi ya 20 ikiwemo kilimo, elimu, afya na nishati.